Hizo bustani za peponi zilizoko duniani ziko wapi? Ndio hizi, ndio hizi. Fartau, chuma. Hapa tuna chuma, hata kama hujui kusoma. Je, kusikia usikii? Hujui kusikia, msito mashikio yako. Je, kikao umekaa tu kimya, unapata murta, unapata. Hakuna ambaye anahudhuria mahala kama hapa akose kitu, hakuna. Quran, Mtume. Sasa ndugu zangu, nawaomba na ndugu yetu huyu ambaye musabab, wajalna likulli shay'in sababa fatba sababa fatbi, fuata. Ikisha kuwepo sababu iko, tengeneza majitaa maji nini kazi ya maridadi na wapiga piga picha na watu wa mtandao na hivi, wewe usipate lolote. Mjinga sana wewe, katika wajinga. Maana kuna ujinga, kuna na upumbavu. Mambo mawili usiyafanye pamoja, ujinga na upumbavu. Upumbavu wataka mwenyewe, ujinga kuzaliwa. Ujinga haya, punda wale amesikia huko, asogea karibu, maji punda. Sasa ujinga wa kuzaliwa. Sasa kama wewe mjinga kuzaliwa, huwezi wakati yasoma Qur'an, atajwa Mtume, yatajwa watu wema, mpigwa samai, we bado tu mjinga tu, kisirani mkubwa wewe, khabithi. Haiwezekani. Hata ukiwa kimya wapata. Je, hata kuhudhuria pia hutaki? Huli mapera, lakini ile harufu ya mapera sio nasikia bwana, eh? Ndio hapa moja za kheri kukumbuka wazee waliotajwa hapa na wakina mama walitajwa hapa wakarehemewa, ikhwani na alladhina sabakuna. Hawa waliotangulia ni watu ambao lao waja hapa waona mambo yalivyo, wangeshangaa. Hata wewe pia utakuwa shangaa wakati kuna mtu wako anakuja mpaka kaburini kwako akurehemu, au nyumbani kwake akurehemu. Allahumma ighfir lahu warhamhu maskanahu fil janna. Kwa hiyo tumwambia Mungu, shekhe wetu, mzee wetu, Mungu atuwekee. Baada ya kutuwekea, amlinde kama alivyomlinda kwenye tumbo la mama miezi 9. Tisa, miaka sio miezi, akatoka tumboni. Ndio wanashangaza hawa watu wa sasa, watu Wahabi, ati akiswali aweka mikono kifuani. Ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema sallu kama raaitumuni usalli, Wewe sio kivyake wewe, weka mkono kifuani hapa, asema kuna uchafu. Sasa ukimuuliza, ukimkalisha, hebu nitajie najisi ngapi ziko, najisi ziko ngapi? Mimi nakusaidia. Ya kwanza damu, ya pili kinyesi, na kuendelea. Sasa hapa hakuna damu, hakuna kinyesi, mpaka weke kifuani. Huna elimu. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna. If you don't know, you must ask those who know. So that those who know, ask them. Waulize watu wajuao, wewe usiojua nini sasa? Sasa hujui maana ya itunobari, hujui inazuia baridi bana. Wameweka tu bwana maridadi tu. Ala, huna elimu.
Wala hujui maana ya hii.
Wala hujui maana.
Allahu Akbar.
Naomba ndugu zetu msiache kurehemu. Unavyomfanyia mwenzio na wewe utafanyiwa.
Kama tubina
Dudano namna unavyomfanyia mwenzio na wewe utafanyiwa hivyo hivyo. Fabiayi alai rabbikuma tukadhiban, Surat Rahman. Utamfanyia Mungu mwongo kwa nini? Kiza hichi umeleta wewe usiku huu, mchana uko wapi? Umechukua wewe, uko kwako nyumbani kwako. Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio Qur'ani ile imesoma kwanza, alafu samai hii samai fi samai buruja, samaa imetungwa na watu wazito Alhabishi. Mimi mwenyewe nimeketa Lamu, nikakaribishwa na safu kubwa mpaka na kamsuru Habibu Swaleh Jamadi Leil. Nilifika Tanga, nimpiga samai na watoto wakafanya peredi, nikapigiwa samai Shamsi Maarifa, nikaenda Tamti, Muhammad Ayub, Abdalla Kigoda, kenda wapi Tanga, watu ulamau alamilina biulumihim walawliyau salimina min ad-da'wa. Ndugu zangu, kwa sani zetu zote, kila mwaka anafanya mambo haya. Tukiondoka sisi na nyinyi mfanye
Amin inshallah.
haya.